Mamlaka ya viwanja vya ndege nchini imefanikiwa kuzuia usafirishaji wa dawa za kulevya kwenda nje na ndani ya nchi baada ya kufunga mitambo mipya ambayo inaweza kuchunguza hata kama msafirishaji amemeza dawa hizo tumboni. Hayo yamesemwa na meneja wa usalama wa viwanja vya ndege Lugano Mwansasu wakati akizungumza na Ayo TV na kusema kuwa kwa sasa wamefanikiwa kufanya mabadiliko makubwa tofauti na mwanzo, ambapo wameweza kubadilisha vifaa na kuwa vya kisasa zaidi, lakini pia kutoa mafunzo kwa wafanyakazi wao jinsi ya kudhibiti hasa kwa wanaosafirisha kwenda nje ya nchi kwa kupitia nchi ya Tanzania.
Kwa jina naitwa Lugano Mwansasu, ni meneja usalama wa kiwanja cha ndege cha Julius Nyerere. Tupo hapa katika maadhimisho ya siku ya kilele cha madawa ya kulevya nchini ambayo yanafanyika hapa mkoani Dar es Salaam. Kama mamlaka ya viwanja vya ndege pamoja na shughuli nyingine zote tunazozifanya kwenye viwanja vyetu katika kuhakikisha usalama wa abiria, mizigo, majengo na ndege. Lakini pia kama mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania, viwanja vyetu pia vinajishughulisha na katika udhibiti wa madawa ya kulevya kwa abiria ambao wanapitisha kwenda nje ya nchi na labda yanayoingia ndani ya nchi. Kama viwanja vya ndege tumejikita sana katika kudhibiti vitendo vyote vya madawa kuingiza au kutoa madawa ya kulevya ndani ya nchi. Tumejitahidi kuweka vifaa vya kisasa katika kudhibiti kuingia na kutoka madawa, lakini pia tumetoa elimu kwa watendaji wetu wana usalama ili kuweza kutambua madawa ya kulevya yanavyoingia yanavyotoka ndani ya nchi. Tuna mashine za kisasa. Kwa upande wa jengo la tatu la abiria tumefunga mitambo ya inaitwa baggage handling system ambayo ni rahisi kuweza kudetect madawa yanayopita. Lakini pia tuna watu wa UK Border Force ambao kwa kushirikiana nao tumeweza kufunga body scanner kwa mtu yote ambaye atajaribu kupita na madawa asipotumia begi labda kama meza, bado ni rahisi sisi akipita kwenye mashine kuweza kumdetect. Tumefanya hizo kazi na tunashukuru tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana kukamata madawa yanaweza kutoka hapa nchini kwenda nchi nyingine. Lakini hali kadhalika madawa ambayo yanaingia nchini, tuko na watu wa custom ambao pia wanasaidia katika udhibiti wa madawa ya kulevya kuingia nchini. Kama meneja usalama wa kiwanja, hapa karibuni kwa kuna wimbi kubwa sana la ukamataji wa madawa ya kulevya, na ilionekana soko kubwa la madawa ya kulevya yalikuwa katika nchi za Pakistani, Uturuki, India. Lakini mengi yalikuwa yanaonekana madawa ambayo yako on transit yakitokea nchi za majirani zetu Afrika Kusini, wakitransit hapa wengi tumewakamata. Lakini pia tuna mfumo wa targeting ambao wengi tumekuja kukuta wanaondoka hapa hawana madawa, lakini wanaenda kufungia madawa yao nchi za Addis Ababa, Ethiopia. Hao wote wakati tunafanya tracking na kila wanapofika wanakoenda, tukishirikiana na polisi wa Interpol, watu hao wabaya hukamata mahali wanapofika. Kwa kweli kwa upande wa mitambo ambayo tunasema ni mashine za kisasa, tuna mashine ambayo ni rahisi kuweza kudetect madawa ya kulevya. Kwa sababu hapo nyuma tulikuwa tunatumia mashine zilizokuwa zinatumia zilikuwa na 2D, ila sasa hivi tumeagiza mashine ambazo tunazitumia za 3D. 3D ni scanner ambayo ni rahisi kuangalia mzigo engo zote, tofauti na zile mashine za zamani ambazo zilikuwa ni za 2D. Lakini pia tumetoa training kwa watendaji ambao ni scanners, screeners, kuweza kuzitumia hizo mashine vizuri kwa kuweza kubaini madawa ya kulevya. Kwa kweli kwa wale wote ambao walikuwa na matarajio labda kupitisha unga au kuingiza unga ndani ya nchi, kwa hivi sasa na washauri wasijaribu kupita katika viwanja vyetu. Tuko timamu, tuna mitambo timamu. In fact kwa experience ambayo imetokea toka tumeanza kukamata madawa ya kulevya, tumekamata heroin na cocaine. Bangi ni mara chache sana, lakini most cases ni heroin na cocaine. Kwa kipindi cha miezi 6 iliyopita tuna matukio kama 4. Kwa tukio la kwanza tulikamata ilikuwa kilo 17, ilikuwa ni heroin. Huyo abiria alikuwa ni Mtanzania ambaye alikuwa anaelekea nchini Uturuki. Lakini pia tulikamata kilo 4. Kuna abiria alikuwa anaondoka hapa Mtanzania, alikuwa anaenda nchini India. Kuna tukio la tatu alikuwa mtu on transit ni Mchina, alikuwa anatoka Zimbabwe, ana transit hapa Tanzania, anaenda India, naye tukamkamata. Na tukio la nne alikuwa ni Mtanzania, Watanzania wawili walibeba mzigo, walikuwa wanaenda nao Addis Ababa, Addis Ababa Uturuki, lakini pia tuliweza kuwabaini. Yeah, anaposema on transit ni abiria labda ametoka South Africa, the final destination ni India, lakini anapanda ndege ambayo itatua Tanzania and then Tanzania ataondoka. Kwa hiyo akitua hapa on transit lazima mizigo yake itakaguliwa tena upya. Kwa hiyo hapo ndo watu tunawabaini watu kama hao.